Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Uislamu na vijana kama kawaida, ni hapa hapa Channel 10 Plus. Sisi wajibu wetu ni kukupa maarifa ambayo yatakuongoza kutoka kwenye ujinga, kutoka kwenye giza kwenda kwenye ufahamu na mafanikio. Siku zote tunaamini wale wanaojua ni bora kuliko wasiojua, lakini maumbile ya mwanadamu ni pamoja na kusahau. Wajibu wetu ni kukukumbusha kile ambacho umekisahau au kukuelimisha kile ambacho ulikuwa hukijui kabisa. Ni katika kila siku za Ijumaa na marudio yake kuendelea katika wiki. Ni mimi Isa Mkalinga kama kawaida ambayo nakuletea kipindi hiki kwa niaba ya crew nzima ya Channel 10 Plus, basi na kuongoza. Na hapa studioni hii leo tumemwalika kijana mwenzetu, lakini mie kidogo kwenye ujana na agaaga. Tumemwalika kijana mwenzenu hapa ni Sheikh Shaabani Swaleh Pembe, ni imamu wa msikiti wa Mtambani, msikiti huu Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Sheikh Pembe, kwa mara nyingine karibu sana.
Nashukuru sana Sheikh Karim. Nashukuru sana.
Wiki iliyopita tulizungumza kule kwenye ulimwengu wa Kiislamu, kipindi mama ya Uislamu na vijana.
Naam, naam. Sawa sawa.
Leo pia tunashukuru kwa kukubali mwaliko wetu tunapohitimisha wiki hii tukapata nafasi yako kuja kuzungumza nawe hapa.
Nashukuru sana.
Umenong'oneza tuzungumzie kuheshimu thamani ya heshima, yani kuthamini heshima ya mwenzako. Kuna nini hapa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha katika kipindi hiki na tukiwa na afya njema, lakini pia tukiwa tupo hai. Ili ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Mkalinga, niingie moja kwa moja katika swali ambalo umeniuliza kwamba kuna nini hapa katika kuthamini heshima ya mwenzio.
Naam. Naam.
Kipindi hiki kwanza kinaangazia vijana kwa sehemu kubwa, inaangazia vijana, na dhana ya ujana maana yake ni yule mtu ambaye anaweza kuleta impact kutokana na ule ujana wake aliokuwa nao.
Kwa sehemu kubwa. Naam.
Nikikupa mfano wa vijana wenzetu kama wale Ashabul Kahfi, Mwenyezi Mungu anawatolea mfano, anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wale walikuwa ni vijana ambao walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu.
Naam.
Katika vijana ambao walizidishiwa uongofu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akiwa na miaka 25,
Naam.
miaka 25, Mtume ilikuwa tayari kashaingia katika majukumu, alikuwa tayari kashaoa kumuoa mama Khadija.
Mama Khadija, naam.
Unaelewa vizuri eh? Mtume akiwa na miaka 40 anakabidhiwa utume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kijana, uongozi mkubwa wa dunia, ni kijana.
Uongozi mkubwa wa dunia.
Fahamu vizuri eh?
Naam.
Na Waingereza wana methali moja wanasema life begins at 40. Maisha yanaanzia kwenye miaka 40 hapo.
Miaka 40.
Fahamu vizuri Shamkalinga eh? Kwa hiyo miaka 40 ni kijana kabisa, ni kijana kwamba anaweza kufanya lolote. Anaweza kufanya lolote. Kwa hiyo Mtume alikabidhiwa uongozi hapo akiwa na miaka 40, akiwa kijana. Ujana wake uliweza kuleta impact. Lakini tukizungumzia juu ya kuthamini heshima ya mtu mwingine, mfano bora ni huyu kiongozi ambaye alikuwa ni kijana Mtume Muhammad. Yeye alithamini heshima za watu.
Naam.
Alithamini heshima za watu.
Heshima za watu.
Kwenye wiki iliyopita kwenye kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu tulielezea khutba ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
ambayo aliitoa katika viwanja vya Arafat. Mtume alizungumza inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, damu zenu Waislamu kwa Waislamu, mali zenu na heshima zenu Waislamu kwa Waislamu ni haramu juu yenu. Mtume alihusia kwamba ni haramu mtu kuvunja heshima ya Muislamu mwenzie. Ni haramu mtu kuvunja heshima ya asiyekuwa Muislamu, kwa sababu ukivunja heshima ya asiyekuwa Muislamu na yeye anaweza kuvunja heshima yako. Ni sawasawa ukiwa unaoga, mwizi akaja kuchukua taulo lako, usiwezi kutoka na kumkimbiza, kwa sababu wewe ndio utadhalilika, inabidi ubaki na taulo. Kwa hiyo ukimvunjia heshima hata asiyekuwa Muislamu na yeye akikurudishia, maana yake utadhalilika ni wewe. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafundisha juu ya kuthamini heshima ya mtu mwingine.
Naam.
Kwa Kwa hiyo kwanza vijana wanatakiwa watambue kwamba moja ya sifa ya Mtume ilikuwa ni yeye kuheshimu watu wengine. Ndio maana utakuta katika sura Abasa alikuja mtu mmoja alikuwa akiitwa Abdullah ibn Ummi Maktum kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mlemavu wa macho.
Naam. Mlemavu wa macho.
Mtume alikuwa akizungumza na mabwana wakubwa wa Quraish ambao wale walikuwa ni watu wanaheshimika katika makabila ya Quraish, unafahamu vizuri eh? Akaja Abdullah ibn Ummi Maktum akawa anamuita Mtume, ndio ile aya inakuja, abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka. Ile aya ilishuka kwa sababu Mtume alikuwa akizungumza na watu ambao wana heshima kubwa. Alipokuja Abdullah ibn Ummi Maktum akawa anamuita Mtume, na Mtume akawa concentration yake ipo kwa wale akamwacha Abdullah ibn Ummi Maktum, ndio hii aya ikashuka. Lakini nini Mtume kilichomfanya concentration yake iwe kwa wale? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa na heshima, Mtume alikuwa anawapa ile heshima yao, kwa sababu alikuwa anajua hawa wakislimu hawa kuna umma mkubwa utaingia katika Uislamu. Kama unavyoona leo ukikaa na Lionel Messi au Cristiano Ronaldo au pengine hapa kwetu pengine labda ukakaa na Pacome au ukakaa na yule striker wa Simba nani yule kutoka Kongo yule Mpanzu, unaelewa vizuri eh? Yule ana influence kubwa nyuma. Ukifanikiwa kumpata yule akiingia katika Uislamu, manake kuna kundi kubwa la watu ambao amewa influence wanaweza wakaingia katika Uislamu. Ukimpata huyu Pacome, maana yake kuna watu vile vile wanaweza wakawapata kuingia katika Uislamu. Ndivyo kwa Mtume ilivyokuwa, lakini Mtume alikuwa amewapa heshima wale. Kwa hiyo Mtume alikuwa akichunga heshima za watu hata kama wasiokuwa Waislamu, alikuwa akichunga heshima zao. Kwa hiyo Mtume katika khutba yake ile alizungumza kwamba lazima tuheshimiane baina ya sisi kwa sisi, tuthamini heshima ya mtu mwingine. Kwa hiyo unapokuwa kijana wa Kiislamu, jambo la kuthamini heshima ya mtu mwingine ni jambo ambalo latoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Mtume hakuishia tu kwamba alikuwa akiwaheshimu wale wasiokuwa Waislamu mabwana wakubwa, alikuwa akiwaheshimu mpaka watu mafakiri, alikuwa akiwaheshimu. Wakati mmoja Mtume alionekana anakwenda kumpokea mzigo mama mmoja, bibi kizee, unafahamu vizuri eh? Maskini, kabeba mzigo wa kuni, Mtume akaenda kumpokea. Heshima ya Mtume Muhammad. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, anamsifu Mtume, wa innaka la ala khulqin adhim, kwamba Muhammad wewe upo juu ya tabia zilizokuwa njema. Na moja ya tabia ya Mtume ilikuwa hiyo ni kupenda kuheshimu, kuthamini ile heshima ya mtu mwingine. Mtume alikwenda akampokea mzigo yule mama, akampokea akawa anaondoka naye, anampokea mbele, akamwambia, kijana, una heshima, una adabu sana. Hapa Maka sijawahi kuona mtu mwenye heshima kama wewe. Sasa mimi nachelea hapa Maka, kaingia mtu hapa na dini ya Uislamu aitwa Muhammad, huyo bwana, kuwa makini bwana. Kuwa makini usije ukaingia kwenye hiyo dini hata kupoteza, we kijana mwema.
Atakupoteza.
Mtume mpaka anafikisha ule mzigo pale. Mwisho wa siku akamuuliza kwamba unanijua mimi ni nani? Ile bibi kizee akamwambia mimi sikujua, akamwambia ana Muhammad bwana, mimi ndio Muhammad mwenyewe. Yule bibi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu annaka Muhammadu rasulullah. Akaingia katika Uislamu kwa sababu ya Mtume alimthamini hata kwa ule ufakiri wake. Kwa hiyo Mtume unaona alikuwa anawathamini watu sio kwa sababu ya vyeo vyao au nafasi zao, hata kwa zile hali zao walizokuwa nazo.
Nikuulize kitu shehe wangu, nikuulize kitu.
Naam.
Haya unayoyasema haya ya watu kuheshimiana na Mtume alihusia haya, hakuna eneo lolote limebaki na watu wakachukua kama rejea kwenye nafasi zao, na hasa hasa nyinyi viongozi wa dini?
Naam. Zipo rejea Sheikh Mkalinga, ni kwamba uzuri ni kwamba sasa hivi viongozi wengi wa dini Sheikh Mkalinga ni vijana. Unaelewa vizuri eh?
Naam.
Viongozi wengi wa dini sasa hivi wengi ni vijana. Wengi ni vijana, wazee wamebakia wachache sana. Na hii ni tafiti ndogo nimewahi kuielezea mahala, nikawaambia sasa hivi umri wa kuishi umepungua. Ukitembea sasa hivi Kariakoo hapa Sheikh Mkalinga, kumtafuta mtu mwenye miaka 100 pengine usimpate, au kama wapo pengine katika watu labda 5,000 wa hapa pengine yuko mtu mmoja. Lakini sasa hivi wazee ni wachache, waliobakia ni vijana. Hata viongozi wa dini sasa hivi ni hata mashehe wenyewe ndio kama sisi unavyotuona. Sasa kama mimi kwa umri wangu huu mdogo miaka 35 ndo imamu, ndio shekhe, si unanielewa vizuri eh?
Naam.
Kwa hiyo umri mdogo, lakini zamani ukiambia huyu mtu shekhe, mtu imamu, manake lazima ni mtu mzima. Kwa hiyo sasa hivi viongozi wengi wa dini ni sisi ni vijana. Na ningependa kurejea ile methali moja niliwahi kuizungumza siku moja ya Chinua Achebe.
Alizungumza kwenye Things Fall Apart kwamba where are the young suckers that will grow when the old banana tree dies, kwamba wako wapi vijana watakaoshika hatamu wakati wazee washaondoka. Kwa hiyo wazee washaondoka, zama zilizokuwepo ni za sisi vijana. Sasa ikiwa ni vijana tunashika nafasi hizi za uongozi wa dini, tunamwiga nani? Yani tunafanya kazi hii kwa kufuata kiigizo gani? Kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huwezi kuwa kiongozi wa dini, lazima kuna baadhi ya misingi huwa ushapitia. Unanifahamu vizuri eh? Kuna baadhi ya viongozi wa dini, Sheikh Mkalinga, ambao wamegewa hayo majukumu ya kuongoza dini na wameshindwa kutumia hayo majukwaa vizuri kwa sababu kuna misingi fulani wameikosa. Tunaona kuna baadhi ya mashehe wanazungumza maneno ambayo yasiyofaa. Tunaona kuna baadhi ya wachungaji, kuna baadhi ya maskofu, Sheikh Mkalinga, wanazungumza maneno yasiyofaa kwa sababu kuna misingi fulani wameikosa. Lakini sisi kama viongozi wa dini vijana, zipo rejea. Rejea ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na huu uongozi ni amana, Sheikh Mkalinga. Mwenyezi Mungu anamchagua, sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Hapana, kuna watu wamesoma dini lakini haina maana kuwa ni viongozi. Ukiona wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, manake Mungu amekuteua wewe, kwa sababu kuna watu wamesoma zaidi yako Biblia, wanaijua zaidi yako. Kuna watu wanaijua Qur'ani nje ndani zaidi yako. Kwa hiyo wewe ukiwa kiongozi, manake Mwenyezi Mungu amekuteua wewe kuwa kiongozi. Kwa hiyo ile ni amana. Sasa ile amana kwa kuwa umegewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ichunge ile amana na uifikishe vizuri. Sasa rejea tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba namna gani waliongoza. Mojawapo ni kijana mmoja alikuwa akiitwa Mus'ab ibn Umair. Alikuwa ni kijana wa miaka 27. Nakupa rejea Sheikh Mkalinga ili uone vijana wenzetu. Huyu alitumwa kwenda kuongoza na kupeleka habari ya Uislamu katika mji wa Madina na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Alikuwa ni kijana ana hekima, ni kijana ana busara, ni kijana alikuwa anajua kuzungumza na kila aina ya watu, wakubwa, wadogo, wasiokuwa na uwezo, wenye uwezo, wenye mamlaka pale Madina. Kwa sababu pale Madina aliwakuta Mayahudi. Aliwakuta Mayahudi pale Madina, Banu Kainuka, ambao walikuwa na uwezo mkubwa na wana nguvu kubwa, lakini huyu Mus'ab bin Umair alikuwa ni kijana, lakini akaweza kwenda kuzungumza nao, na kuna baadhi ya watu wakamuelewa wakaingia katika Uislamu. Mtume alipotoka Maka kuhamia Madina alikuta kuna Uislamu upo tayari, kuna watu washaingia katika Uislamu, lakini kwa sababu ya huyu kijana Mus'ab bin Umair. Alikuwa ni kijana miaka 27, huyo pengine mkubwa. Kuna kijana alikuwa akiitwa As'ad ibn Zurara. As'ad ibn Zurara alikuwa na miaka 17 kabisa, alikuwa na miaka 17 Sheikh Mkalinga, na ni kijana wa Kiansar, alikuwa akiishi Madina, ndio alompokea Mus'ab bin Umair. Na huyu naye alikuwa ni kiongozi, alikuwa akifanya kazi ya da'wa, akiongoza watu pale katika mji wa Madina kabla ya mtume kuja pale. Alikuwa na miaka 17, lakini alikuwa ni kijana ana hekima, ana busara, ni kijana ambaye alifanya kazi kubwa ya kuwashawishi watu kitabia, kivitendo na kimaneno. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaweza kumshawishi mtu kuweza kukufata ni vitendo. Kwa mfano Sheikh Mkalinga, ukiwa kiongozi wa dini kisha vitendo vyako vikawa ni vibaya, lugha zako zikawa sio nzuri, una polite language katika ulinganiaji, wewe unakosa sifa za kuwa kiongozi wa dini. Lakini ukiwa na vitendo vizuri na ukawa na polite language, maneno mazuri ya kuweza kuzungumza na watu, kwa vyovyote wewe ujana wako na uongozi wako utakuwa na impact. Lakini ukiwa ni kiongozi ambaye unasimama kwenye majukwaa kutukana watu wengine, hawa watu wengine wanajifunza nini kutoka kwako? Umenifahamu vizuri Sheikh Mkalinga? Na siku zote mimi wanapenda kuwaambia watu kwamba action speaks louder more than words. Vitendo vinaongea kwa nguvu kuliko maneno. Ukiwa ni kiongozi, vitendo vyako viongee. Ile busara yako na hekima yako ya kiongozi watu waione kivitendo. Leo tunaona kuna baadhi ya viongozi ni vijana tunawaona, wengine ni viongozi, tunazungumzia viongozi wa dini. Tunaona katika majukwaa yao Sheikh Mkalinga, wanatukana viongozi wa dini. Tunaona katika majukwaa yao wanasema vitu vya aina fulani ambavyo sio vizuri kusema ukweli, wanakosa ile hekima ya kiongozi. Na hii ndio maana inapelekea wakati mwingine hata vijana washindwe kuaminiwa kwenye uongozi, kwa sababu wanaonekana kama ni watu waliokosa hekima na busara kwenye ule uongozi wao. Kumbe kuna watu walikuwa ni vijana zaidi yao na walipewa uongozi na waliongoza vizuri, na ile impact yao ilionekana kwa ule ujana wao kuwa viongozi. Sheikh Mkalinga.
Unapomuona kiongozi wa dini Anasimama mimbarini, anasimama kwenye madhabahu na akaanza kuidharau heshima au kuitusi mamlaka ya dola, kuna kitu kiongozi huyo wa dini amekosa?
Toba, ni kweli kuna kitu amekosa Sheikh Mkalinga. Alichokikosa ni hekima. Alichokikosa ni hekima.
Ni hekima.
Mwenyezi Mungu anasema yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Mwenyezi Mungu anampa hekima amtakaye, na aliyepewa hekima kwa hakika amepewa kheri nyingi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimuona kiongozi wa dini na hasa kijana, anasema hapa tunazungumzia ulimwengu wa vijana huu. Kiongozi wa dini kijana akatoka kwenda kusimama katika jukwaa lake la dini akaanza kutukana serikali, kutukana viongozi, huyu amekosa hekima. Anaweza akawa na maarifa makubwa lakini amekosa hekima. Sheikh Mkalinga, unaweza ukawa ni profesa, lakini ukitoka kazini ukienda kupanda na viatu kitandani kwako ukaa navyo, hii ni sawa sawa?
Sio sahihi.
Kwa hiyo una elimu kubwa lakini umekosa hekima ya kujua kwamba hivi viatu hapa sio mahala pake. Na hekima hiya an ta'mala alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi wa ala an-nahwi alladhi yanbaghi, ni kulifanya lifaalo katika wakati ufaao na katika njia ifaayo. Ukiona kiongozi wa dini anakwenda kusimama kwenye jukwaa lake, anakwenda kuzungumza vitu tofauti, maanake huyu amekosa hekima. Amekosa hekima. Na mtu akikosa hekima hawezi kuwa kiongozi, kwa sababu uongozi ni hekima. Kwa mfano, rais wa nchi mama yetu Samia, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, kama ingelikuwa hana hekima, ingelikuwa hawezi kuongoza. Kwa nini nakwambia asingeweza kuongoza? Unapokuwa kiongozi wa nchi una mamlaka ya kila kitu. Manake wewe ndio final say katika nchi. Unaweza kusema jamani, mkamateni Mkalinga huyo, mfanyeni hivi Mkalinga huyo. Yaani wewe unaweza kusema hivyo na watu wakafanya. Ukikosa hekima, maana yake unaweza ukajikuta unaumiza watu wako. Lakini unaweza ukatukanwa, ukasemwa, ukashutumiwa, kila aina matusi lakini kwa ile hekima tu ukajikuta wewe unakaa kimya, unatazama mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo hekima ndio kitu pekee kinachoweza kumfanya mtu akawa kiongozi, ima wa dini au katika nchi. Kwa hiyo ukiona hawa viongozi wanaotukana kwenye majukwaa yao, kitu alichokosa Sheikh Mkalinga ni hekima. Wanaweza wakawa na elimu kubwa, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya watu wana elimu kubwa ya Biblia, wana elimu kubwa ya Qur'an, lakini kwa nini wanatukana? Wamekosa hekima. Mimi naweza nikawa na jambo Sheikh Mkalinga, lakini uslubu wangu wa kulifikisha lile jambo, je, natumia njia iliyokuwa sahihi? Kwa mfano Sheikh Mkalinga, mimi naweza nikamuona mtu pengine amekuja msikitini, labda kavaa kanzu inaburuzika. Taban kuvaa masala ya isbal hairu, Mtume amesema mtu asivae kanzu ambayo inavuka ngongo mbili. Lakini siwezi kumwambia mtu bwana wewe umevaa dela rudi nyuma. Unanifahamu Sheikh Mkalinga? Yaani kuna lugha zake za kumwambia mtu.
Kuna lugha zake,
Sasa kuna baadhi ya viongozi wa dini unakwenda kuswali katika msikiti wake, akikuona umevaa kanzu ndefu anakuambia wewe umevaa dela rudi nyuma. Sasa unamwambiaje mtu katika lugha kama hiyo? Huoni kama unamdhalilisha?
unamdhalilisha na unatengeneza kitu kibaya.
Kuna kitu kimoja Sheikh Mkalinga, kuna kitu kinaitwa nasaha na fadhaha. Nishawahi kuambia hichi kitu, nasaha na fadhaha.
Nasaha.
Na leo nakirudia tena, nasaha na fadhaha. Nasaha unamnasii mtu, lakini nasaha huwa haitolewi hadharani. Nasaha huwa unamfata mtu, bwana kiongozi, hapa kuna jambo moja mbili tatu nne, naona hapa tunakosea, twende hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hii inaitwa nasaha. E bwana, unajua umevaa kanzu ndefu, hii haitakiwi, vaa hivi na hivi na hivi na hivi. E bwana, unajua wewe ukija hapa, unajua soksi zako zinatoa harufu, hebu lakini wewe kumwambia wewe soksi zako toka kule bwana msikitini. Hapana, hiyo inaitwa fadhaha, unamfedhesha.
Si nasaha hiyo. Kwa hiyo kumbe nasaha unaitoa pembeni.
Nasaha hutolewa pembeni, na kama inatolewa katika ujumla wake huwa hatajwi mtu. Unanifahamu vizuri eh?
Vizuri sana.
Ehe, lakini ukimtaja mtu hadharani, unajua kufikisha jambo kuna uslubu wake. Ukikosea tu manake unaweza ukasababisha inakuwa fadhaha, manake umemfedhehesha mtu.
Kwa fedheha hiyo.
Na hakuna anayependa kufedhehesha Sheikh Mkalinga, hakuna anayependa kufedhehesha. Hata serikali hii inakosea, lakini ina namna yake ya kuiambia, kwa sababu ile ni mamlaka, ina namna yake ya ukisimama kwenye jukwaa au kwenye media kama hivi ukaanza kuishutumu na kuitukana, wewe unaifedhehesha. Kwa mfano wewe Sheikh Mkalinga sasa hivi atokee mtu hapa akasimame kwenye jukwaa kwenye akufedheheshe, Sheikh Mkalinga hivi, Sheikh Mkalinga, utafurahi?
Sikubali.
Hakuna.
Bali mimi wala familia yangu.
Tena mbaya zaidi, unaweza ukasimama kwenye jukwaa kama hili ukamtukana rais, lakini rais yeye akavumilia. Lakini urais ni taasisi, Sheikh Mkalinga. Kuna watu wanailinda ile taasisi, sio yeye. Yeye anaweza akavumilia, lakini kuna watu wanailinda ile taasisi. Kwa hiyo lazima wao wachukue majukumu yao kuilinda ile taasisi. Namna watakavyoilinda hawawezi kufurahia kuna taasisi yao inafanyeje? Inachafuliwa. Sasa hapo mtagombana. Nimeona juzi kuna mtu mmoja ameshinda kesi na moja ya magazeti moja maarufu hapa Tanzania, yule bwana alichafuliwa. Mahakama imemwamuru alipo bilioni 2 na milioni 500, kama 2.5 hivi.
Milioni 2
Yule bwana anatakiwa alipe. Kwa sababu gani? Alichafuliwa.
alichafuliwa
Hakuna anayependa kuchafuliwa, Sheikh Mkalinga. Ndio maana hata kwenye ethics of journalism, kwenye maadili ya uandishi wa habari, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa, yani unachokiripoti lazima iwe ni truth, lazima iwe ni ukweli, lakini lazima kuwepo na uadilifu ndani yake. Yani usizushe tu habari, na heshima ndani yake.
na heshima,
Si unanielewa Sheikh Mkalinga? Yani ile story na kuitoa lazima ujue hii ni kweli.
na ni lazima waipitie pande zote, huyu anayesemwa mfikie.
Unanifahamu vizuri eh? Ehe, kwa hiyo kuna maadili yake ya kufikisha jambo. Ukilikosea maana utakuwa umemdhalilisha mtu. Kwa hiyo inakuwa umemfedhehesha, na hakuna anayependa kufedheheshwa. Kwa hiyo hata ukiwa kiongozi wa dini, ukisimama kwenye jukwaa lako, unapozungumza jambo, hakikisha unakuwa na hekima kwenye kufikisha jambo, kwa sababu unaweza ukafikisha jambo ukawa unamfedhehesha mtu.
Kuna hatari au madhara ya kiongozi wa dini kukosea. Kukosea ni nature ya mwanadamu, maumbile, lakini kuna anayedhamiria kukosea.
Ndio. Ndio. Mm.
Yaani kuna anayekosea kwa bahati mbaya na kuna anayeuwasha moto aone.
Mm. Mm. Mm.
Sasa anawasha moto kiongozi wa dini anayeaminika na watu.
Mm.
Tena mbaya zaidi, anawasha moto dhidi ya mtu mwingine akivunjia heshima yake.
Mm. Mm.
Nini madhara yake hapo?
Sheikh Mkalinga, kila kiongozi wa dini, mimi nikitoka kwenda kwenye membari pale huwa najiandaa kwamba leo nitakwenda kuzungumza 1, 2, 3, 4. Unifahamu vizuri eh? Ukimuona mtu anakwenda kuzungumza jambo lisilofaa kwenye membari yake au kwenye madhabahu yake, kadhamiria huyo. Huyo amedhamiria Sheikh Mkalinga. Fahamu vizuri eh? Kwa hiyo sio jambo linalokuja from nowhere, huyo kadhamiria. Sasa basi, madhara yake ni nini? Madhara yake ni hivi, we unaaminika na watu, una followers wengi, una kundi kubwa la watu nyuma yako, una influence watu.
Kuna kundi kubwa liko nyuma yako.
We ukikaa wanakusikiliza wewe unachosema, maanake wanaamini wewe unazungumza maneno ya Mungu. Unaona hatari ya viongozi wa dini tulivyo? Yaani sisi tunaaminika kwamba tunazungumza maneno ya Mungu. Ndio maana kiongozi wa dini ukiwa muongo, ukiwa muasherati, ukiwa ni mtu ueleweki, unawachanganya sana hawa waumini wako, kwa sababu wanaamini wewe unazungumza maneno ya Mungu. Si unanifahamu Sheikh Mkalinga?
Vizuri sana.
Kwa hiyo wewe una influence kubwa na watu,
Na watu wakikuamini wako tayari wao kufa, wewe ubaki salama.
wewe baki salama kwa sababu wanakuamini. Madhara yake ni kwamba wewe unaweza ukajisababisha madhara wewe mwenyewe kwanza, lakini pia unaweza ukasababisha madhara waumini wako, lakini tatu, unaweza ukapeleka madhara kwa nchi. Kuzungumza vitu visivyofaa wewe mwenyewe kwanza unaweza ukapata madhara moja, kwenda kuwasha moto pale unaweza ukapata madhara, kwa sababu kama nilivyokuambia, ukienda kuwasha moto, wale wanaolinda zile taasisi ambazo unazowawashia moto hawawezi kukubali. Mimi kwa mfano hapo waziri mkuu au makamu wa rais, mimi unaweza ukaniwashia moto, mimi naweza nikasema ah, sawa nimemsamehe Bwana Mwenyezi Mungu, lakini wapo watu ambao kazi yao ndio ile, wasipofanya kuilinda ile taasisi, manake hao hawana kazi, hawafanyi jukumu lao. Wale sasa watakusababisha upate madhara. Lakini pia wale waumini wako wanaweza wakachukua yale maneno wakaanza kuyafanyia kazi. Nishawahi kuona mimi msikiti mmoja kipindi fulani walikuwa na miemko ile maandamano tuingie barabarani kuwaita viongozi makafiri mara hivi, ile miemko ile, unanielewa vizuri eh? Zamani hata pale msikitini kwangu Mtambani ilikuwepo hayo mambo, lakini sasa hivi alhamdulillah hayapo yale.
Ndiyo. Tulikuwa na msikiti hapa bwana, Mwembe Chai pale kwako. Unaona bwana, kuna msikiti mwingine Buguruni, sijui hiyo misikiti hiyo bwana hiyo.
Sasa ile mambo sasa hivi Mtambani hayapo yale. Unajua ni kukosa hekima na maarifa.
Sawa sawa sawa.
Ile ni kukosa hekima na maarifa kwanza.
Na maarifa. Sasa hivi Mwembe Chai pale yuko Sheikh Mwenga, ya shehe wetu wa wilaya ya wilaya ya Wilaya ya Kinondoni. Yupo pale Sheikh Mwenda anaongoza pale vizuri, na pale kwako sasa hivi amekaa sawa.
Pamekaa sawa. Sasa tazama wale ambao waliokuwa mwanzo wanawahamasisha watu kuingia ile hivi na hivi, walijikuta kwenye madhara makubwa sana. Sababu kuna watu wamefungwa. Unafahamu vizuri eh? Kuna watu wamejikuta mpaka leo wamefariki. Kuna watu walipigwa risasi mwembe. Unaelewa vizuri? Kwa sababu unaona madhara yake hayo, kwamba wewe unapata madhara na wale watu wako wanapata.
Unapata madhara.
Kiongozi wa dini wewe ni hatari sana. Yaani ni takuwa uwe makini sana kwamba unaweza ukasababisha madhara kwa nchi, nchi ikaingia kwenye machafuko. Kumbe wewe una uwezo wa kukaa na kiongozi ukazungumza naye na akakuelewa, Sheikh Mkalinga. Kwa hiyo madhara yapo. Madhara unaweza ukapata wewe, wakapata waumini wako, na nchi inaweza ikapata madhara. Ikiwa watu watafata maneno yako, nchi inaweza kuingia kwenye madhara. Kwa hiyo ni vizuri viongozi wa dini wakawa wanachuja. Wakawa wanachuja. Ndio maana siku zote ukiwa unakwenda kuongea, sharti una note down kwanza. Unaandika chini kwamba bwana mimi nitazungumza 1, 2, 3, 4. Ndio maana kuna baadhi ya mamlaka nyingine watu wanakagua mpaka hotuba zao. Unakwenda kuzungumza nini leo?
Nataka nimalize kipindi hapa, una muda mchache. Vijana sijui tunakosa muda, sijui hatupende kusoma. Unatuhusia nini kwenye elimu? Dakika mbili za kufunga kipindi.
Sheikh Mkalinga, mimi ninachowahusia vijana, hakuna shortcut kwenye uongozi. Hakuna shortcut kwenye maisha. Yaani maisha yana njia zake yametengenezewa. Yaani ili uwe kiongozi, jitahidi usome. Na kwenye kusoma utapata busara, utapata maarifa, utapata hekima ndani yake kujua uongozi unaendeshwa vipi. Kwa hiyo hakuna shortcut kwenye jambo hilo. Lazima tukae chini.
Mimi nakushukuru.
Nashukuru sana Sheikh Mkalinga.
Nakushukuru, wakati mwingine panapo na nafasi, karibu sana.
Shukrani. Asante sana.
Mtazamaji wa Uislamu na Vijana hapa Channel 10 Plus, kwa leo tunafika tamati ya kipindi chetu, na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi cha wiki ijayo. Kama kawaida, muda kama wa leo na saa hii, hebu ungana nasi hapo uweze kusoma hii elimu. Hii itakusaidia sana kufanya mambo ukiwa na hakika, kufanya mambo ukiwa na eneo sahihi. Mimi ni Sam Kalinga, mpaka wiki ijayo panapo majaliwa, billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.